Naomba nikukaribishe kwa wakati huu sasa ambapo inanilazimu kusimama na mimi niwe na machache ya kuongea. Yapo mambo machache ambayo Bwana amenipa tuongee mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Luka sura ile ya pili, na mimi nianzie pale pale ambapo waimbaji wamekuwa wakiimba. Luka sura ile ya pili, alafu utafungua Isaya sura ile ya 9. Luka sura ya pili mstari ule wa 11. Anasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Kristo, kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Amen. Waimbaji wamekwisha imba eneo hilo. Lakini katika Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6 na ule wa 7, maneno ni yale yale yanataka kufanana, yanasema hivi: maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Shauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Amen. Tukiwa tumesoma mistari hii, naomba tuzungumze juu ya neno moja lisemalo mtazamo utakiwao juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Tunaweza tukawa tunasherehekea sikukuu hii, kumbukumbu hii, tukiwa na mitazamo tofauti, lakini naomba tuzungumze mtazamo unaotakiwa juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, naomba nirudie tena, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mliookoka na kuitwa kwa mwito mtakatifu na huyu Yesu aliyezaliwa miaka ile iliyopita ambayo wewe na mimi hatukuwepo. Sema Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nasikia tuzungumze juu ya mtazamo unaotakiwa kuwa nao wewe kuhusu sherehe hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nianze kwa kusema hivi, ndugu zangu wapendwa. Habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo ziko wazi sana sana na zinaeleweka, dunia nzima inaimba habari hizo. Zinaeleweka zaidi sana kwa kila mmoja. Leo hata kama ungelimuuliza mtoto atakwambia leo tarehe 25 ni Krismasi. Krismasi ni nini? Ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hata hivyo, hata kama hizi habari zinaeleweka kwa uwazi zaidi, mimi naomba niingize kitu kingine kwako kwamba hata hivyo hakuna anayejua tarehe rasmi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, isipokuwa Biblia imeeleza vipindi ambavyo Yesu Kristo alizaliwa. Cha kwanza, Biblia tulisoma katika Mathayo sura ile ya pili kwamba zamani za mfalme Herode. Kwa wale wataalamu na wafuatiliaji, mnajua huyu mfalme Herode alikuwa anawakilisha utawala wa Rumi mwaka wa 37 mpaka 4 kabla ya kuzaliwa Kristo. Hicho ni kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili au wakati wa pili ni wakati wa utawala Wa Kaisari Augusto. Na yeye ameeleza huyu jamaa ametawala kuanzia 27 KK mpaka 14 BK. Hiyo ndiyo tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umo katikati kumekuwepo na habari, kumekuwepo na maswali mengi. Tunapokuwa tumesoma habari, nasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alimwendea Mariamu akamwambia hili na lile na lile na lile. Sasa watu wanazua maneno, wanasema huyu Yesu mimba yake imekuwa ya miezi 6. Hii yote ni kwa sababu wakati mwingine tunakuwa hatujui na hao watu wanakuwa hawajui, lakini tarehe maalum na kipindi maalum ambacho sisi tunajua Yesu Kristo alizaliwa ni wakati wa Herode 37 KK mpaka 4 BK. Kaisari Augusto 27 KK mpaka 14 BK. Yote kwa yote, pamoja na hayo yote, sisi wa Kristo tuliopokea habari hizi za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tukaziona kwamba ni habari za maana katika maisha yetu ya Ukristo, tunakuwa na mtazamo gani? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna watu wanajiita Wakristo, lakini kiwauliza habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo hawana hiyo habari. Lakini kila siku hao ndio wanazunguka mitaani, wanatupiga injili, wanatuambia maneno, wanatuambia mara Sabato, wanatuambia si mpaka hivi, mara hivi, mara hiki na kile, wanatupiga maneno maneno, sisi tunasema hao ni imani potofu. Haleluya. Sasa sisi Wakristo katika kusherehekea sikukuu hii ya kuzaliwa au kumbukumbu hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunapaswa kuwa na mtazamo gani? Biblia imetoa majibu katika ile Luka sura ya 2 mstari wa 11. Rudi pale pale. Biblia imesema hivi: maana katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi. Haleluya. Mtazamo wetu wa kwanza, ndugu zangu wapendwa, tunapaswa kusherehekea kwa kujua kwamba huyu aliyezaliwa ni Mwokozi. Mwambie ndugu yako uliyekaa naye, inawezekana hamjasalimiana tangu umefika kwenye ibada hii, mwambie huyu aliyezaliwa ni Mwokozi. Mwambie changamuka, huyu aliyezaliwa ni Mwokozi. Huu ndio mtazamo wetu wapendwa, si vinginevyo. Sikiliza, Mwokozi anafanya nini? Mimi naomba nikusemee maneno makuu matatu. Ningeweza kukusemea maneno mengi, lakini kwa sababu ni ibada, nikutajie maneno makuu matatu ambayo Mwokozi amekuja kufanya. Shangilia kwa Bwana kama unanielewa. Jambo la kwanza, Yesu Kristo anaitwa Mwokozi kwa sababu amekuja kutuokoa kutoka dhambini. Hii ndiyo maana kubwa ya kwanza. Anaitwa Mwokozi kwa sababu kazi yake kubwa ya kuja kuzaliwa, yeye Yesu ni Mungu. Biblia imeeleza mahali pengi kwamba aliacha utukufu mbinguni, akaona kukana ule utukufu si kitu cha maana, wakati mwanadamu ambaye ni kiumbe cha pekee sana katika vile viumbe ambavyo Mungu aliviumba kinapotea, akaona atengeneze njia, afanye mpango ili aje amkomboe kutoka katika hila za yule mwovu Shetani. Kwa hiyo kazi kubwa ya Yesu Kristo, mtazamo wetu ambao tunatakiwa kuwa nao ni kwamba Yesu Kristo amekuja kutuokoa kutoka dhambini. Wapendwa, hakuna anayeweza kukataa kwamba yeye hakuwa dhambini. Sisi wote tulikuwa dhambini. Ndio maana tumekusanyika hapa kwa sababu tumekombolewa. Hakuna aliyejikomboa kwa nguvu yake, hakuna gharama yoyote uliyotoa, ila yupo mmoja tu, Yesu Kristo, aliyeacha utukufu mbinguni akashuka tumboni mwa Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akazaliwa. Huyo ndiye amekufanya kuwa hivyo ulivyo wewe. Kazi ya pili ya Mwokozi, Amekuja kutuokoa kutoka utawala wa shetani, yaani kumilikiwa, kuwa mali ya shetani, kutembea katika himaya ya shetani, ili tufunguliwe, tuwe huru, huru kweli kweli. Hiyo ndiyo kazi ya Mwokozi, na huo ndio mtazamo tunapaswa kuwa nao, sio mtazamo wa kuchinja nguruwe. Mzee wangu pale nimetembea, kuna kitu nimejifunza kwake, nimemzoea huyu, nimekuzoea kidogo kwa hizi siku chache. Kila napokwenda nasema sasa huko kuna vitu vimekata rufaa, rufaa imekataliwa. Kuna vitu vimekata rufaa, rufaa imefanya nini? Mimi nafikiri rufaa zilizokubaliwa ni zile ambazo umekuwa ukisema za mbweha. Maana huko waliko hakuna anayewafuata. Wenyewe hii sherehe wanaisherehekea vizuri, lakini huko kuna rufaa nyingine zimefanya nini? Zimekataliwa. Sasa mtazamo wetu sio huo, kwamba sasa mtazamo wetu kwa kuwa nimefika Krismasi tarehe 25 kwamba sasa hapa ni kujiachia kama wanavyojiachia wengine. Hapana. Mtazamo wetu unabaki pale pale kwamba tunasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambaye yeye ni Mwokozi aliyekuja kututoa kwenye utawala wa shetani. Haitakiwi tena kuwepo kwenye sherehe ya namna hii. Wewe unabaki kuwa mali ya shetani, utakuwa mtu wa maajabu sasa. Kati ya maajabu ya kushangaza duniani, sijui sasa hivi yamefika mangapi, mimi sijui. Sasa tutakuongeza na wewe kwenye maajabu. Kama yapo 7, wewe utakuwa maajabu ya 8. Haleluya. Maana yake Mwokozi atutoe kwenye himaya, kwenye kumilikiwa, kwenye kutawaliwa, kwenye kuamuliwa na adui yetu shetani. Hiyo ndiyo kazi iliyomfanya Yesu Kristo aje duniani. Tajia jambo la mwisho. Anasema kutuweka huru mbali na dhambi. Hakuna kusumbuliwa wala kuteswa na dhambi. Biblia imesema tu tunakuwa tumekufa kwa mambo ya dhambi, si hai kwa mambo ya dhambi, lakini yakiwepo mambo ya kimungu ya kumtukuza, wanatukuta sisi ni hai. Sema amina. Hiyo ndiyo kazi ya Mwokozi, na huo ndio unapaswa uwe mtazamo wetu, uwe mtazamo wako, si mtazamo wa vingine vingine, si mtazamie sio labda hiki na kile na kile na kile. Hapana, mtazamo wako usherehekee ukijua kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi. Amen. Mtazamo wa pili, nimesema nitazungumza mitazamo mitatu na hapo nitakuwa nimemaliza. Mtazamo wa pili, Biblia imesema katika ile mstari wa 11b, nasema hivi: ndiye Kristo. Kristo ni nani? Haleluya. Biblia inasema maana ya Kristo ni Masihi, na Masihi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Anayeitwa mpakwa mafuta wa Bwana anakuwa ni nabii, anakuwa ni kuhani. Sasa sikiliza, kazi ya nabii ni kutabiri. Kazi ya nabii ni kuona. Kazi ya nabii ni kufanyaje tena? Haleluya. Mbona mmenyamaza? Tushirikiane. Kazi nyingine ya nabii ni nini? Utabaki na jibu mwenyewe. Sikiliza nikwambie. Sasa Yesu anaitwa Kristo. Naomba nikulete kwenye huo mtazamo, baada ya kutoa kwenye mtazamo wa kuwa Mwokozi, nikulete kwenye mtazamo wa pili ya kwamba Yesu ni Kristo. Maana yake Yesu ni nabii. Haleluya. Kazi ya nabii anapotabiri analeta maarifa, anapotabiri analeta ukweli. Sasa mtazamo ambao wewe unatakiwa kuwa nao kwenye sherehe za namna Kwamba huyu Yesu Kristo aliyezaliwa, huyu Kristo aliyezaliwa, yeye ni nabii. Kwa yeyote anayemkubali anapata maarifa hali ya juu. Hamjanielewa? Jana nilisema hivi, waliompokea Yesu Kristo ndio wenye akili. Wengine hawakuwepo. Naomba nirudie niseme hivi. Jana nilieleza hivi, waliomwamini Yesu Kristo ndio wenye akili. Nikasema wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo, hata kama wanakuwa wamesoma, ni maprofesa, ni wenye madigrii mengi, mimi hata sijui kuyatamka, kama hajamwamini Yesu Kristo hazijatosha. Kwa sababu gani? Sikiliza, anaweza akawa na madigrii yake hayo, lakini bado shetani anaweza akamtumia akamkalisha kwenye yale matope, akamvua pale mapanda njia, akamwambia kaa hapa ndipo kazi yako itaendelea, lakini ujinga mtupu. Wakati mwingine wewe anayemkalisha na kumwambia kazi yako itaendelea, utapanda cheo, yeye hajawahi kuwa na cheo tangu azaliwe mpaka lindafaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sikiliza, mtazamo tunaopaswa kuwa nao ndugu zangu wapendwa ni kwamba huyu aliyezaliwa ni Kristo, na kama ni Kristo, yeye ndiye anayeleta maarifa na kweli. Kwa hiyo wote wanaomwamini, wote waliompokea, hao ndio wenye maarifa. Mwambie rafiki yako, kwa kumwamini Yesu Kristo wewe una maarifa. Msalimie rafiki yako, mwambie kwa kumwamini Yesu Kristo wewe una maarifa. Maana ya Kristo, sikiliza, nimesema kwamba Kristo ni mpakwa mafuta wa Bwana, na mpakwa mafuta wa Bwana ni nabii, lakini pia ni kuhani. Sikiliza nikwambie kazi ya kuhani. Kazi ya kuhani ni kutoa dhabihu na kufuta hatia. Hiyo ndio kazi ya kuhani. Makuhani hizo ndizo kazi walizofanya kipindi kile. Sasa Yesu Kristo anapoitwa Kristo, maana yake ana kazi ya pili kwa ajili yetu, kutoa dhabihu. Ndiyo maana alikufa msalabani. Haleluya. Lakini anafuta hatia. Ndiyo maana umesamehewa, ndiyo maana nimesamehewa. Hiyo ndiyo kazi. Kwa mtazamo tunaopaswa kuwa nao, ndugu zangu wapendwa, mtazamo wa pili katika kusherehekea kumbukumbu hii ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lazima tuwe na mtazamo huo kwamba huyu aliyezaliwa ni Kristo. Maana yake ni mtu anayepeleka dhabihu zetu, anapokea mahitaji yetu, yale unayoyahitaji. Ndio maana yeye kama yeye amesema leta hoja, njoo tuhojiane, peleka haja zako kwake. Maana yake yeye ni mtatuzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye anajibu, yeye anafanya. Hatuna mashaka, tunayemwamini wapendwa ni Kristo. Yeye ni nabii, yeye ni kuhani, yuko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako. Hata kama ungekuwa na hatia, hatia zako zinafutwa. Jambo la tatu, mtazamo wa tatu ambao tunapaswa kuwa nao umezungumzwa katika ule ule mstari wa 11 kwamba yeye ni Bwana. Biblia inaposema Yesu ni Bwana, inamaanisha mambo makuu matatu. Nimesema machache machache. Inamaanisha mambo makuu mawili. Na mimi naomba niseme mawili, sio matatu, ni mawili. Jambo la kwanza, Yesu anapoitwa ni Bwana, maana yake, sikiliza nikwambie hili neno zuri sana. Linasema hivi, yeye ni mtawala wa watu wake. Yaani kwamba Alishatutoa kwenye utawala wa mtu mwingine. Tayari tukishaingia kwenye eneo lake, yeye anaitwa Bwana wetu, maana yake ni mtawala wetu, anatumiliki. Sikiliza nikwambie, nirudi pale pale kwamba mtazamo ambao unapaswa kuwa nao ni mtazamo ambao unatakiwa utembee kwa kiburi chote, kwamba wewe hapa ulipo ni mmilikiwa na Bwana, unatawaliwa na Bwana, hupaswi kuwa na mashaka, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, yuko juu ya mabwana wote. Hata kama duniani wangelitokea mabwana, yeye bado yuko juu ya mabwana wote, na yeye huyo ndiye anayekutawala. Sikiliza, Biblia inaposema amezaliwa Yesu ndiye Kristo Bwana, ina maana kubwa ndugu zangu wapendwa. Lakini pia maana ya pili ya Bwana, sikiliza, yeye ni mfalme anayeongoza na kuthibitisha ufalme wake kwa haki. Yeye Yesu ni mfalme anayeongoza na kuthibitisha ufalme wake kwa haki. Amini. Sasa kama Wapentekoste hapo, sisi tunapaswa kuwa na kiburi. Sisi tunapaswa kujigamba kama tunaweza tukawa tunayafahamu hayo na tunamilikiwa, tunatawaliwa na huyu Bwana wa mabwana. Yaani anatuongoza, anatuthibitisha, anathibitisha ufalme wake. Hivi kweli, naomba niwaulize, kuna mtu anayemilikiwa na Yesu amekwisha kulalamika kwamba Yesu hajamtendea haki? Tunabaki tunalalamikia na sisi kwa sisi, hunitendei haki. Mbona hujaenda kwa Yesu kumwambia, hey, Yesu hujanitendea haki? Yeye ni mfalme anayeongoza na kuthibitisha ufalme wake kwa haki zote. Ndugu zangu wapendwa, huo ndio mtazamo tunapaswa kuwa nao. Sikiliza nimalize kwa kusema hivi. Katika kusherehekea sikukuu hii au kumbukumbu hii, ni budi tuwe na huo mtazamo. Tuwe na mtazamo tofauti na mitazamo ya watu wa duniani, mitazamo ya mataifa, mitazamo ya watu wale wasiomwamini Yesu Kristo. Sikiliza, hata kama sisi sherehe hii isherehekewe tarehe 25, sisi sio sababu, kwa sababu sisi tunachoweza kujiuliza ambacho tunajua katika maisha yetu ya Ukristo ni hiki kwamba tunasherehekea lini sio sababu, lakini sababu ni kwa nini tunasherehekea. Majibu nayo ni yale yale, tunasherehekea kwa sababu yeye ni Mwokozi, yeye ni Kristo, yeye ni Bwana. Tunasherehekea lini sio sababu na wala sio jambo la muhimu, lakini la muhimu ni hili kwamba bali tunasherehekeaje? Kusherehekeaje na ndio ule mtazamo. Tunaitazamaje? Tunaipokeaje sherehe hii? Haleluya! Inawezekana upo kwenye ibada hii, lakini bado mtazamo wako uko kinyume. Wana sifa, njooni huku. Nilishamaliza mimi. Alafu tuombe tu na wale wenye mtazamo wa kinyume waliopo kwenye ibada hii, kama wapo basi waje tuombe nao. Naomba kanisa la Mungu tusimame, tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu vile ambavyo wanasifa watakavyotuongoza, lakini tubaki kwenye mtazamo sahihi, mtazamo ambao unatuonyesha kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Tunasherehekea lini sio sababu, bali sisi tunachokijua ni kwa nini tunasherehekea. Tunasherehekea kwa sababu tunajua Yesu Kristo ni Bwana, Yesu ni Kristo, tena yeye ni Mwokozi. Amen. Kama wewe unaweza ukawa wakati mwingine sherehe hii imekuacha kinyume, sherehe hii imekuacha tofauti, lakini mimi ninachojua katika sherehe hii, Yesu Kristo ni Mwokozi, Yesu Kristo ni mponyaji, Yesu Kristo ni muweza wa mambo yote. Usitoke kwenye sherehe hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa huyu Yesu Kristo aliye Mwokozi, aliye Kristo, aliye Shida yoyote yoyote tu, iwe ya magonjwa, iwe shida za kifamilia, iwe shida ya aina yoyote ambayo wewe unajua kwamba leo unatakiwa utengeneze kumbukumbu kwa kumpa huyu Mwokozi, kwa kumpa huyu Kristo ambaye ni nabii anayeshughulika na mambo yetu. Utasogea huku mbele, tupaze sauti tumwambie yeye, maana yu hai na kwenye sherehe hii yupo, anasikia, anajibu. Ni kuhani wetu. Hata kama ungalikuwa na dhambi nyekundu, yeye atazisafisha zitakuwa nyeupe. Sogea huku mbele tufanye maombi na wewe. Waimbaji, endelee. Sherehe hii isikuache kama ulivyo. Inawezekana mtazamo wako ulikuwa tofauti sana. Usikubali kubaki kama ulivyo. Tualike uje tuombe na wewe. Mungu yupo, anafanya na anaweza. Njoo na wewe. Sogea huku, njoo na wewe. Bwana ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Usitoke hivyo hivyo. Bwana anahitaji kukutana na shida yako katika kumbukumbu hizi za kuzaliwa kwake, kwa sababu yeye ni Mwokozi. Mtazamo wake ni kuokoa. Mtazamo wetu ni kuponya. Mtazamo wetu ni kutakasa. Sogea huku mbele tumwambie Bwana anasikia na anatenda. Wakati ukiendelea kuja, wewe uliyebaki huko imba. Wakati ukiwa umesimama kwenye eneo hili, endelea kuimba. Ukiwa umesimama mahali hapa, endelea kutafakari ukuu wa Mungu. Chukua ile usiite shida yako. Naomba watumishi, naomba niseme na ninyi maneno machache haya. Mara nyingi nimekuwa na uzoefu, watu wanasema shida yangu. Sasa hiyo sio shida yako, hiyo shida ni shetani ameiingiza. Lakini pia inawezekana sio shetani, Mungu ameruhusu ya kupata ili kukufundisha jambo fulani. Ukiwa umesimama kwenye madhabahu hii, una nafasi ya kumwambia Mungu juu ya jambo hilo. Kwanza jenga hoja kwa Mungu, jenga imani kwa Mungu. Hata kama imekusumbua, umesumbuka kwa muda wa kutosha, mwambie Mungu unaniona. Na sisi tutapaza sauti. Wale wanaowapenda waliosimama huku, naomba wainue mikono. Na ninyi watu wa sifa, hebu tuweke mikono juu ya wagonjwa hao, juu ya wenye shida, watu hao waliosimama madhabahuni hapo. Inua mikono kanisa la Mungu, ninyi mliosimama huku, muungane na sisi katika kupeleka maombi haya. Niombe watumishi, tutapita humo katikati, tuwawekee mikono kila mmoja mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, Mungu unayeweza, uliye na nguvu, uliye na mamlaka, Mungu unayeokoa na kutakasa na kuponya, maana ndiyo kazi iliyokutoa mbinguni ukaja duniani kutukomboa sisi wanadamu, kututoa katika utumwa, katika majaribu na shida zinazotusonga.
Aweze kupokea, aweze kuwa huru, aweze kufunguliwa. Mpango wako Mungu si kwamba sisi wanadamu tukae katika shida na mateso yanayosababishwa na nguvu za giza. Katika jina la Yesu Kristo, nainua mikono yangu juu ya mama huyu. Mimi sijui shida, lakini wewe unajua shida aliyonayo. Amekuwa kilio muda mrefu mbele za uso wako Bwana. Zamu yake hii ya leo, Mungu wetu apokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kutana na shida yake Bwana, kama ni magonjwa, kama ni shida nyingine tofauti, na iamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Namleta binti huyu mikononi mwako Jehova. Unajua shida na matatizo yaliyomfanya kusimama mbele ya madhabahu hii Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kutana na shida yake tangu sasa, na kemea kuharibu mipango yote ya kuzimu, nguvu za giza zinazomzunguka kwa jina la Yesu Kristo, na mfunika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Namleta hata binti huyu mkononi mwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuke, kumbuke ya Bwana, kumbuke katika shida yake, kumbuke katika matatizo yake Bwana. Ni wakati wake kufunguliwa kutoka katika nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Nahitaji kuona mkono wako wa ajabu ukimfunika. Funika kwa damu yako ya thamani, damu iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, kutana na mama huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ukamsaidia na kumgusa, ukamsaidia Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Leta nguvu mpya, leta uponyaji, leta mamlaka nyingine ya kwako Jehova ikatawale ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Nalika nguvu yako ya ajabu na moto wako ya Bwana ukateketeza nguvu zote zilizoleta matatizo, zilizoleta madhaifu katika familia, katikati ya mwili wake, katikati ya watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo. Funika kwa damu yako, mfunike kwa damu yako, zile nguvu zilizomfunga aziharibu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Mfunike kwa damu yako Bwana Yehova na Mungu wetu. Jana wewe namleta mikononi mwako, nahitaji nguvu yako ya ajabu ikamfunike. Unajua hitaji alionalo wewe Bwana. Mimi sio jibu, lakini wewe Yesu ni jibu la maisha yake, ni jibu la maisha yake Bwana. Lete majibu katika maisha yake. Kumbuka hata baba huyu amleta mikononi mwako, sikia maombi yake, sikia kilio chake Bwana, sikia mahitaji yake Jehova, sikia kila kitu anachokihitaji Mungu wetu, ukawe jibu la mahitaji yake. Na kutukuza Mungu wetu wa uzima na amani, na kualika Jehova ukaonekane kwako. Mfunike Bwana kwa uwepo wako, mfunike kwa nguvu yako ya ajabu. Kama ni magonjwa, kama ni shida za kila namna, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, namleta kijana huyu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, msaidie na umkumbuke. Namleta hata binti huyu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkumbuke Jehova, mkumbuke hata kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mkumbuke hata kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nahitaji mkono wako wa ajabu ukaonekane juu yake, ukawafungue, ukawafungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nalika nguvu yako, nalika uponyaji wako, ukaonekane kwa mgonjwa, ukakutana wenye shida za kila namna, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wasaidie. Na inua mikono yangu juu ya mama huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ukamkumbuke Bwana, ukamkumbuke Jehova, hata bibi huyu Bwana ukamkumbuke. Na kushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Bwana. Umesikia maombi, umesikia kilio cha watakatifu wako. Yehova unakwenda kutenda, Yehova unakwenda kufanya. Naomba yote yafanyike katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.